Nitetee Mungu, nitetee Baba, nitetee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor King'ori kutoka kanisa la Jesus Love International ambao liko hapo stage ya Ngala ukiingia opposite Brightways, katika shule moja ambayo inaitwa Brightways. Na kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa my reverend ambaye amenipa fursa hii ya kuwa katika mtandao kuja kuwahubirieni. Namshukuru sana na Mungu amweke miaka mingi. Vile vile ningependa kutoa shukrani zangu kwa my bishop mahali popote uko katika mji wa Nairobi pamoja na familia yako. Pia ninakupa salute kwa ajili ya yote ambayo umefanya katika maisha yangu, maana ndiyo ulionionyesha katika wokovu huu, kaniingiza katika wokovu huu. Ninakushukuru maana umbali nimefika ni kwa ajili yako pamoja na Reverend Bernard. Ingia nami katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Asante Baba muumba mbingu na nchi, ni kwa ajili ya wakati huu ambao umenijalia. Naomba Baba ukalete Roho wako Mtakatifu ili nikayanene maudhui yaliyo yako, nikawe na tafsiri ambayo Bwana utakuwa ni wewe umenena. Naomba hayo nikiamini Bwana umesikia na utaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristu nimeomba na hata kuamini. Somo letu la leo ni kuhusu wana wa Israeli walipotoka katika mji wa Misri na wakafika katika bahari ya Shamu. Na walipofika mahali pale waliona kana kwamba wamefika mwisho. Maana ninajua ya kwamba unaelewa ya kwamba hawa wa Misri walikuwa wako nyuma wanawafuata baada ya kuwapa ruhusa. Wana wa Israeli walikuwa wameteseka kwa miaka mingi, na walipokuwa wameteseka vya kutosha, walimuomba Mungu na Mungu akasikia. Na Mungu aliposikia akamtuma Musa ili aende akawaokoe. Na tunaona ya kwamba kabla ya wao kupata nafasi ya kutoka katika mji wa Misri, ni mambo mengi yalifanyika kabla ya wao kutoka, kwa sababu kuna mapigo ambayo Mungu aliwapiga hawa wa Misri ndio wakaweze kukubali hawa wana wa Israeli watoke katika ule mji wao. Maana walikuwa ni watu ambao walikuwa wakiwatumikia, ni watu ambao walikuwa wakifanya zile kazi ngumu ngumu ambazo walikuwa wanazitaka katika mji wao. Na nikipenda kuwaelezea kwamba wengi ambao walifika katika bahari ya Shamu ama wengi ambao walitoka katika mji wa Misri walikuwa ni mabarubaru, walikuwa ni vijana, na hawa ndio waliofanya kazi ngumu katika mji ule. Lakini walipofika mahali pale waliona kana kwamba wamefika mwisho, walishindwa wataendelea vipi? Maana walipoangalia waliona huku ni maji na huku ni maji, na wengi walinung'unika, wengi wakaanza kulia, maana walipotazama nyuma waliona adui anakuja. Walimuona Farao na jeshi lake wakiwafuata. Maana huyu Farao aligeuza nia tena, baada ya kuwapa ruhusa aligeukwa na roho ya kuwafuata tena, kuwaregesha katika nchi yao. Lakini walipoanza kunung'unika, walimnung'unikia Musa wakamuuliza, sasa unaona maadui zetu wanakuja, angalia sasa tunakuja kuangamia. Wakamwambia Musa, kwani hukuona ya kwamba sisi tulikuwa tunastahili kufa katika mji wa Misri? Wengi waliona wako katika jangwa na wakakumbuka yale mambo ambayo walikuwa wakifanya katika mji wa Misri. Wakasema ya kwamba hata Misri kulikuwa na makaburi ambayo sisi tungezikwa. Haya ni manunguniko ambayo wana wa Israeli walimnungunikia Musa. Lakini Musa kwa sababu alijua ya kwamba Mungu ndiye anayetoa njia, ama Mungu ndiye anayejua ni kwa sababu gani wamefika mahali pale, Alikumbuka yale mapigo ambayo wana wa Misri walipigwa katika mji wao, lakini hawa wana wa Israeli walisahau kabisa, wakasahau ni nani aliyewafikisha mahali pale. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao waliona maji, waliona bahari, lakini hawakukumbuka yale mambo ambayo Bwana alifanya katika mji ule, ndio wakapata ukombozi wa kutoka katika ule mji wa Misri. Lakini hapa ningependa kukuambia ya kwamba ujue ya kwamba kwa kila jambo ambalo linafanyika Mungu yuko pamoja na wewe. Ikiwa wewe ni Mkristo ambaye unamuomba Mungu, jua ya kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kukoseka. Ukisoma Yeremia 33:3 inasema ya kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaelewa. Mambo makubwa na magumu ni kama haya ambayo tunayaona na wana wa Israeli, jinsi ya vile walivyofika katika bahari ya Shamu, wakaona kana kwamba wamefika mwisho, wakasahau matendo makuu Mungu aliyoyatenda kabla wafike sehemu hiyo. Nami ningependa kukuambia siku ya leo, inaweza kuwa umefika mwisho, inaweza kuwa unaona kana kwamba ulimwengu umekwisha kulingana na janga ambalo limetupata la hili jangwa ama huu ugonjwa tunaoita corona. Lakini ningelipenda kukuambia Mkristo ambaye unaomba ya kwamba hatujafika mwisho, bado kuna njia. Kuna watu wengi sana ambao wanazungumzia kuhusu hili janga na kuna maoni mbalimbali. Kuna wahubiri, kuna manabii ambao wamezungumzia kuhusu huu ugonjwa. Na ningependa tu kutoa mifano miwili, ambao mfano wa kwanza ni kwa wale wanaosema labda huenda ikawa ni ghadhabu ya Mungu. Ndiyo, tunaweza kukubaliana na wao kwa sababu sisi ni Wakristo, na pia tunaweza kuwa hatuna uhakika maana hatujui. Lakini ningelipenda kukueleza ama kukuambia ya kwamba kaa ukijua ya kwamba haya mambo yako katika Biblia, na tuliambiwa na tunaambiwa ya kwamba nyakati za mwisho kutakuja kuwa na magonjwa ambayo hayana tiba. Kwa hivyo tunaweza kukubaliana na huyu mtu ambaye anasema ya kwamba pengine labda inaweza kuwa ni ghadhabu ya Mungu. Ndiyo, inaweza kuwa ndiyo hivyo. Lakini wewe kama Mkristo ni nini unastahili kufanya? Unastahili kumwomba Mungu, maana ni labda ni maandiko yanatimia. Kwa wale ambao wanasema labda ni adui, tunaweza kukubaliana na wao pia. Sisi ni Wakristo, tunaweza kusema ndiyo. Lakini kama ni adui ambaye ameachilia huu ugonjwa, hatujui ni kwa sababu gani ameachilia huu ugonjwa. Labda kuna vitu alikuwa anatengeneza, ndio sababu akaachilia huu ugonjwa. Hatujui yale mambo ambayo yalimtokelezea akaona afanye haya mambo. Sisi tunaweza kusema kwa sababu tumeokoka, pia inaweza kuwa ni adui ambaye ametengeneza huu ugonjwa. Lakini vile vile ningependa kukurudisha katika maandiko, nikuambie ya kwamba haya pia ni mambo ambayo yako katika Biblia yanayosema ya kwamba werevu wetu na akili zetu ndizo zitakazotumaliza. Kwa hivyo jambo hili, wewe kama Mkristo, jambo unalostahili kufanya ni kumuomba Mungu, na usione kana kwamba eti kuwa hili janga limetokezea basi imekuwa ni nyakati za mwisho tunaenda kuisha. Hapana, hii siyo mwisho, kwa sababu korona mimi nalichukulia kama magonjwa haya mengine, na ninaamini ya kwamba linaenda kuisha. Ninajua umefika mwisho, umefika katika bahari ya Shamu, kwa sababu unasema hakuna kwenda mbele tena. Unasema ya kwamba shida imetokezea kila mahali, makanisa yamefungwa, unasema biashara zimefungwa, unasema watoto wetu hawasomi tena, kule nilikuwa nimeandikwa kazi nimesimamishwa, kwenda kwetu haiwezekani tena, mipaka imefungwa. Ndiyo, mambo hayo yote yamefanyika. Haya yanafanyika ili kwa sababu tukue na amani, tukue na nafasi ya kujiweka tayari. Kwa hivyo kama Mkristo, mimi ningelikuomba ya kwamba uingie katika maombi, maana ninajua ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hivyo ningelipenda kukuambia wewe kama Mkristo, ingia katika maombi kuanzia siku ya leo. Omba Mungu sana, mtukuze Mungu. Na wale ambao wanasema labda pengine makanisa yameisha, ningelipenda kukuambia msikilizaji wangu ya kwamba makanisa bado hayajaisha.
Kwanza ningelipenda ujue ya kwamba makanisa sasa ndiyo yameinuka zaidi ya vile kabla hayajafungwa. Maana nimekutana na watu wengi sana wanaosema kwamba mimi nilikuwa siendi kanisani, lakini nangojea, ninasubiri ni lini haya makanisa yatafunguliwa, ni wakati gani tutafunguliwa makanisa ili twende tukamshukuru Mungu. Ni wengi sana ambao wanaomba usiku na mchana ili janga lisije likawapata, ama hili janga lisije likapata familia yake. Haya ni mambo ambayo yanaombwa na Mungu, yanaombwa na watu, yanaombwa na watu ambao wameokoka na watu ambao hawajaokoka. Ningelipenda uangalie mfano huu. Je, ni watu wangapi ambao wameangamia kutokana na hili janga la korona? Wengi sana wamekufa wakiwa Wakristo, na kuna wengi sana wamekufa wakiwa sio Wakristo. Je, angalia roho za hawa ambao wamekufa wakiwa sio Wakristo. Je, wamekwenda wapi? Wamelala wakiwa hali gani? Je, wengine ambao ni familia ya hawa ambao wamekufa wanasema ingelikuwa ni heri hawa watu wanamjua Mungu, lakini wamekufa wakiwa hawamjui Mungu. Mimi nashukuru kwa wale ambao pengine labda wamechukuliwa na hili janga wakiwa wameokoka. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Na hao ambao pia wamekufa wakiwa hawajaokoka, ninaomba Mungu akuwe na msamaha ni kwa ajili ya wao, wakaweze kuona ufalme. Na sisi tuliobaki ambao hatujaokoka, ni sasa ni wakati wetu wa kujua ya kwamba Mungu yuko na Mungu anatulinda na atatulinda siku zote. Kwa hayo machache, wacheni twende tukaombe ni kwa ajili ya huo ujumbe. Asante Baba wa mbingu na nchi, ni kwa ajili ya wakati huu mdogo ambao umenipatia. Ninasema ni asante. Nimewahubiria watu wako, enda ukawabariki popote walipo, wakiwa hapo manyumbani, mahali popote mtu atakayepata huu ujumbe, nenda ukambariki, maana ninajua wewe ndiye unayebariki. Na ninakuomba Mungu unayeishi na kutawala kulingana na hili janga la korona, Bwana tunakuomba uende ukatuepushie Bwana, ili mambo yetu yaende yakafunguke, mashule yetu yaende yakafunguliwe, makanisa yetu yaende yakafunguliwe, hali ikarudi kama kawaida, makazi yetu yakarudi kama shwari, kama yalivyokuwa hapo mwanzo. Asante Baba, maana ninajua ya kwamba umesikia na utaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristu nimeomba na hata kuamini. Shalom, shalom. Asante sana msikilizaji wangu.